Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Warudini nyuma.
Ngoja na mimi nipige picha basi. Unayo simu? Eh? Piga picha. Mzee, shikamoo. Shikamoo baba.
Haya, mheshimiwa, umekuja katika tamasha la Simba Day ambapo kilele chake ni leo.
Ndio.
Tutarajie nini hasa?
Unajua leo tuna furaha, tuna miaka 84, kwa tumekuja kwenye furaha, kuna bonanza kubwa, kuna surprise kubwa. Diamond anashuka huko, kutakuwa na tamasha kubwa. La, tena atashuka vibaya. Mimi nimeshuka na gari, wenzangu watashuka na mambo mengine tena. Kwa hivyo tuongojee, kuna surprise kubwa tu ambayo inakuja, lakini nawatakia heri wachezaji na tuwe wavumilivu, ndio tunaanza msimu, kwa hivyo Mungu atutangulie.
Kwa maandalizi jinsi yalivyokuwa leo hii, unaridhishwa nayo mpaka sasa hivi?
Of course maandalizi tumefanya wiki moja, kwa hivyo ilikuwa sio maandalizi yani kikamilifu, lakini of course ile break ya season ilikuwa ndogo. Kwa hivyo naona kwamba wachezaji wetu watakuwa fit na wataweza kuonyesha viwango vyao, lakini sasa tujitayarishe kwenye VPL na Champions League.
Kumekuwa kuna mashabiki wa Simba wanalalamika kuhusu utaratibu wa kuingia, wengine wanasema kwamba wamekata tiketi, wameshindwa kuingia.
Ndio.
Labda hili wewe kwako hili
Kulikuwa na tatizo, unajua nini, Selcom ndio walikuwa wanasimamia hili jambo, lakini kwa bahati mbaya walikuwa na investigation ndani ya CAG. Kwa hivyo serikali imesema kwamba hawataki kuwateua, lakini tulipata changamoto jana kwamba unajua kila mtu ambaye alikuwa anataka ticket ajisajili kwa NIDA na kadhalika na kadhalika, ambayo baadaye tumerekebisha, na niwashukuru serikali kwamba wamekubali kumsajili au kuchukua pesa na kutoa ticket, na nimeona kwamba nini mzunguko, yani kati ya dakika 7-8 ambayo ilikuwa inachukua sasa hivi imefika mpaka kwenye dakika 6, na mpaka imefika kwenye sekunde 60. Kwa hivyo nimeona kwamba watu wengi wameweza kuifanikisha hilo jambo. Asante.
Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.